Nikukaribishe katika sehemu ya tatu ya mfululizo wa somo linaloitwa Ahadi ya Ulinzi na Maombi ya Ulinzi. Lakini kabla sijaendelea, nikuletee pia kitabu changu kipya kinachoitwa Nilicho Nacho Ndicho Nikupacho. Huwezi kufahamu umuhimu wa kitu ulicho nacho kwa kutazama usichokuwa nacho, bali kwa kutazama kinavyohitajika kwako au kwa watu wanaokuzunguka. Hiki kitabu ni kitabu kizuri sana. Mimi mwenyewe mara nyingi ninakisoma na ninaendelea kujifunza ufunuo wa Roho Mtakatifu ambao kila nikisoma ninapata kitu kipya kutoka kwenye kitabu ambacho Mungu amenisaidia kukiandika. Sura ya kwanza ni una nini, lakini nikupe dondoo kidogo ya sura ya kwanza ambayo ni sura nzuri sana, sura nzuri sana sana sana. Imeanza na swali. Hiki kitabu nimekiandika kwa mfumo wa maswali kwa namna ambao hakika lazima utaelewa. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaelewa vitu vizuri sana na vikubwa. Swali la kwanza inasema, mbona unanililia mimi? Hili ni swali ambalo sijalitunga, nimelitoa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Musa aliwaambia wana wa Israeli, jamani, we Bwana, simameni muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hawa Misri mnaowaona leo, hamtawaona tena. Lakini Musa baada ya kumaliza hivyo akaenda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia, mbona unanililia mimi? Kwa tafsiri rahisi, hebu jiulize, umeenda kwa Mungu ukiwa na shida yako, alafu Mungu akwambia, mbona unakuja kwangu? Sio swali zuri la Mungu kuuliza wewe, lakini ninaamini hivi Mungu mpaka akamuuliza Musa hivi kwa sababu alijua kabisa solution ya tatizo alilonalo wanalopitia wana wa Israeli tayari Mungu alishaliachilia. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu Musa alikuwa na ile fimbo ambayo tayari Mungu alishamuonesha Musa fimbo namna inavyoweza kufanya mambo makubwa sana akiamuru ifanye. Kwa Mungu akamwambia, nenda nyosha fimbo yako juu ya bahari na hiyo bahari itafunguka, watu watapita. Alafu akimaliza kupita tu nyosha tena, maji yatajirudi kama kawaida. Kwa hiyo Musa alichotakiwa kwenda kwa Mungu sio kwenda kulia. Alichotakiwa kwenda kwa Mungu ni kuomba namna ambavyo anaweza akapita pale. Kwa pengine alichokuwa amepungukiwa ambacho ni cha msingi, pengine ni maelekezo namna gani anaweza akatumia ile fimbo alionayo kwa ajili ya kuleta utatuzi wa changamoto alionayo. Kwa kuna watu wana vitu vizuri sana, kuna watu wana vitu vizuri sana vya kuwasaidia kutoka kimaisha, lakini bado wanaendelea kulia kwa Mungu awasaidie kufanikiwa, ili hali wana hivyo vitu vya kuwasaidia kufanikiwa. Badala wangeenda kwa Mungu pengine kuomba ufunuo wa namna gani watatumia vitu walivyonavyo kwa ajili ya kuwafanikisha. Pengine maombi yao wangepata majibu kwa urahisi sana, na kwa sababu sasa wanaenda kwa namna ya kulia kwa sababu ya shida walizonazo au kwa sababu ya changamoto wanazozipitia, wanaona kana kwamba Mungu, unajua ukiwa unalia si mwepesi kusikiliza utakachoambiwa. Mara nyingi sana mtu anayelalamika na anayelia ni vigumu sana kusikiliza maelekezo na akayadaka vizuri. Kwa hiyo pengine ukitumia hiyo njia inaweza ikakusaidia. Okay, huu ni mfululizo wa tatu wa somo letu hilo hilo ambalo linaitwa Ahadi ya Ulinzi na Maombi ya Ulinzi. Leo nimependa kukupa kisa kimoja ambacho ni kizuri, kiko kwenye Biblia, ambacho pengine na wewe pia kama umefuatilia mifululizo ya kwanza kitakuhamasisha namna ambavyo pia unaweza ukaishi. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 utapata kisa cha Nebukadneza na wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Nebukadneza kama aliwaambia hivi wakina Shadrach, akamwambia, enyi Shadrach na Meshach, ile sura mstari wa 14, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala hakuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Nayo ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Kwa Nebukadneza alijihakikishia kwamba hakuna Mungu ambaye anaweza kufanya chochote atakachokiamua Nebukadneza. Hao watu tuko nao kwenye maisha yetu. Wewe hujawahi kuona kuna watu unawaambia jambo la kimungu kwamba Yaani ninaamini Mungu mwaka huu lazima anitendee jambo kubwa. Mtu anakwambia, he, wewe huyo ndo akutenda hilo, Mungu akufanyie hivyo, umekuwa wewe. Kuna mahali fulani kuna watu waliwahi kutuambia na rafiki zangu kwamba he, tungoja tuone labda Mungu wenu ndo anajibu sana kuliko Mungu wetu. Tuachane na hiyo mambo. Kwa hiyo utakuja kuona hata hao watu wapo. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu wakamwambia, mstari wa 16, Mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu hilo katika hilo neno. Yaani tusipoteze muda wa kukujibu kwa sababu yote haya yanawezekana kufanyika na uthibitisho kaonekana hapa. Tusipoteze muda. Kwa hiyo ile tanuri sasa iwakayo moto wenye ikaongezwa tena kuchochewa ili yani Nebukadneza alifanya hivyo ili kuwatisha hawa watu. Nebukadneza hakuwa na lengo la kuwachoma moto hawa vijana, lakini lengo lake lilikuwa ni hawa vijana waabudu, yani waabudu kama yeye anavyoabudu. Kwa hiyo lakini kwa sababu hawa vijana hawakutaka kuabudu kama Nebukadneza anavyoabudu, sasa namna gani ya kuwafanya waabudu? Angalau kuweka tanuru la moto. Na sasa kama mfalme, neno la mfalme kwenye Biblia inasema neno la mfalme ni sheria. Kwa hiyo mfalme akisema jambo hata kama amekosea, hilo tayari ni sheria. Kwa hiyo hata kama tanuru la moto liliwekwa kama tishio, na kwa sababu sasa mfalme ameshasema tanuru la moto linatakiwa litekeleze kazi yake. Kwa hiyo sasa filimbi na hizo ngoma tuseme kama praise team ya Nebukadneza ikapiga hayo mambo mzee, lakini akishangaa watu hata wabubujiki, wakina Shadrach hawabubujiki, hawaingii kwenye kunena kwa lugha kwa Mungu wa huyu jamaa. Kwa hiyo akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Sasa wale watu waliowafunga walikuwa wamevaa suruali, watu wakina Shadrach walikuwa wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali na ile tanuri ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego. Yaani moto ulianza kuwaua wale watu waliowashika. Sasa hebu nikuulize swali. Mfano umeshika chepe, kwenye lile chepe, kule kwenye chepe ndo ukaelekezea kwenye moto. Kati ya wewe na chepe, lipi litakalopata moto kwa haraka? Chepe litapata moto kwa haraka kwa sababu ndo liko karibu na moto kulikoni wewe. Lakini cha ajabu hawa watu wakina Shadrach ndio wametangulizwa mbele kama chepe, lakini walioungua wameungua wa nyuma, wakina Shadrach, Meshach na Abednego hawajaungua. Sasa hicho sicho ninachotaka kukiongea. Lakini baada ya sasa kuwatupa, ule moto ulivyowaunguza wale watu na walikufa, wakina Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuri la moto na walianguka, wakaanguka katika hilo tanuri na huku wakiwa katika hali wamefungwa. Lakini baadaye mfalme akaja akachungulia kwenye lile tanuri la moto. Alivyochungulia katika lile tanuri la moto akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Sasa angalia kitu ambacho nalenga ukione hapa, na yani ninacholenga ukione hapa ni kinapatikana kwenye mstari wa 27. Anasema hivi, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Umeona sasa namna ambavyo hii iko nzuri zaidi. Mungu amewalinda. Sikiliza, hawa watu huoni wakiomba maombi ya ulinzi. Naomba ninavyoongea sentensi kama hii, simaanishi ya kwamba maombi ya ulinzi hayapo, lakini hawa watu huoni wakiomba maombi ya ulinzi, lakini walichokifanya unaona wakisema hivi, Mungu wetu atatuokoa. Tunachojua, yani hicho tunachojua, kwa sababu Mungu alishaahidi kwenye ile Zaburi. Si tulisoma kwamba Mungu anawahifadhi wale walipendao jina lake, si ndio? Si tuliona kwenye ile Zaburi.
Kwa hiyo hawa watu wanajua ya kwamba Mungu atatulinda tu. Sisi tunachokifanya, tunaendelea kuwa na msimamo wetu wa kumwamini huyu Mungu. Wakaongezea wakasema hivi, hata asipotulinda kwenye huo moto, hata hapo hatuwezi tukakuabudu, wala hatuwezi tukaabudu sanamu yako Nebukadneza. Kwa hiyo wala tusihangaike kulijadili hili jambo, wacha itokee. Mungu akitulinda sawa, Mungu asipotulinda sawa, lakini imani yetu ni kwa huyu Mungu ya kwamba anaweza kutuokoa hata katika hili la kwako la tanuri la moto Nebukadneza. Mungu anaweza kutuokoa. Nini napenda ukione? Napenda uone picha ya Mungu ya namna ambavyo anatulinda sisi, lakini napenda uone picha ya hawa watu wakiwa katika hali ya utulivu, ili hali shida, ili hali moto umewazunguka. Sikiliza, wamefungwa, cha kwanza wamefungwa, lakini kwenye tanuru la moto wametupwa wakiwa wamefungwa, lakini kwenye tanuru la moto walionekana wakiwa hawajafungwa kabisa kabisa. Tena sio walionekana wao, walionekana pia akiwa ameongezeka mtu mwingine. Hawakuomba Mungu awalinde, lakini Mungu aliwalinda. Hiyo picha ya kwanza, nataka uone picha ya ahadi ya utimilifu wa kile alichokiahidi Mungu kwetu. Kwa Mungu akisema atatulinda, atatulinda tu, hata kama mazingira yanaruhusu hayaruhusu. Mungu atatulinda na Mungu atatuokoa dhidi ya watesi, dhidi ya majaribu, dhidi ya shida tunazopitia, dhidi ya magonjwa, dhidi ya kila aina ya mambo. Kuna wakati unaweza ukafika unapitia jambo gumu sana ambalo wewe mwenyewe kwa akili zako huamini kama unaweza kuvuka, na kuambia sawasawa na neno la Kristo, hata hapo Mungu anaweza kukuokoa kwa ushuhuda mkubwa sana. Hawa watu angalia, waliendelea kutembea kwenye moto. Ninaamini, sikiliza nikwambie, napenda kujifunza Biblia kwa namna hii. Ninaamini hawa jamaa walikuwa wanauona ule moto kabisa. Walikuwa wanauona huu ni moto ambao Nebukadneza ameuandaa kwa ajili yetu, na sisi tayari tuko kwenye huu moto. Lakini licha kwamba walikuwa wanauona, kwa sababu sina uhakika kama watu waliamua kujisaulisha kwamba huu si moto. Hapana. Unajua Wakristo wengi wanajitahidi kujisaulisha kwamba matatizo hayapo, ili hali matatizo yapo. Hiyo sio njia ya kutatua shida. Hiyo sio njia ya kiimani. Njia ya kiimani, mfano wa kwanza nilikuonesha kwenye wakati tunajifunza habari ya Ibrahim. Ibrahim alijua kabisa yeye ni mzee, mke wake tumbo limekufa, hawezi kupata mtoto, lakini kwa sababu Mungu ameahidi, hilo ndo tumaini pekee. Kwa hiyo ahadi ya Mungu inatia uhai tumbo, ahadi ya Mungu inatia uhai tumaini ambalo tuko nao. Kwa hata hawa watu ninaamini waliamini kwenye ahadi ya Mungu ya kulindwa, kuwalinda. Mungu aliahidi kwamba hao wanaoliitia jina lake, wanaolipenda jina lake, hao atawalinda na kuwahifadhi. Kwa hiyo hawa watu waliamini katika ahadi. Kwa hiyo waliendelea kuishi kwenye ule moto kana kwamba moto upo, lakini kana kwamba moto haupo. Kwa hiyo waliendelea na shughuli nyingine za kawaida, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, wakiwa katika nyakati hizo ngumu. Yaani kwa lugha rahisi ni kwa mfano sasa hivi umefulia, huna hata hela ya kuazima, lakini bado maisha yanaendelea kuwa mazuri, bado unaendelea kumwabudu Mungu vizuri. Kama ni upendo, kama ndani ya ndoa upendo unaendelea kuwa vile vile sawasawa. Yaani mpo katika shida. Sikiliza, watu wanasema fedha ina nguvu. Ni kweli fedha ina nguvu, lakini ni mpaka ukiiruhusu iwe na nguvu kwenye moyo wako. Lakini usipoiruhusu haiwezi kuwa na nguvu kwenye moyo wako. Fedha inaweza ikakutingisha isipokuwepo, hata ikiwepo inaweza ikakutingisha. Kwa hiyo ile kuweka imani kwenye ahadi ya Mungu kuwalinda katika nyakati ngumu, hiyo ndiyo inaweza kuwaokoa, sio akili zetu, sio mawazo yetu, wala sio mashauri tunayoyapata kwa watu. Kwa hiyo katika kukosa unaweza ukaendelea kuwa na amani na mkaendelea kuishi. Kuna watu kadhaa nilikuwa nashuhudia shuhuda zao wakiwa katika ndoa, wanakuambia kuna kipindi tumepitia ni kigumu sana, Tunakosa hela hata ya kula, lakini upendo wetu mimi na mke wangu haukubadilika hata kidogo. Tuliendelea kumwamini Mungu ya kwamba tunapita hapa na hata hapa tunapopita tutavuka tu. Sasa sehemu nyingi watu wengine ukiwasikiza wanakuambia yani pesa isipokuwepo upendo kwenye ndoa unapungua. Sawa, hiyo ni habari za kwao na inawezekana ni awe mafundisho pia yapo, lakini ninachokiamini mimi kutoka kwa Mungu sawasawa na neno lake kwamba hata katika kipindi hicho kama wote tumeweka imani yetu kwa huyu Mungu kwenye ahadi yake, tutaendelea kulindwa, tutaendelea kutunzwa, tutaendelea kuhifadhiwa hata katika kipindi hicho. Majaribu yawe makali yasiwe makali, tukose fedha, tukose chakula, tupitie dhoruba. Ndipo nikaja nikaamini ya kwamba aha, hata katika ile radi iliyonipiga bado Mungu aliendelea kunilinda hata kama radi imenipiga. Kwa hiyo radi inaweza ikanipiga, lakini Mungu akanihifadhi hai sawasawa na kusudi lake, sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo unaweza ukapitia magonjwa, lakini Mungu anaendelea kukulinda hata kama unaona ugonjwa ulionao hauwezi kuamka, lakini ninaamini ya kwamba Mungu anaendelea kukulinda hata hapo. Kwa hiyo hofu haitakiwi kuwa kana kwamba ndio sababu ya kwamba sasa hapa Mungu anaweza akateleza kunilinda na nikapotea. Hapana, imani yako weka kwa Mungu. Ameahidi ya kwamba atakulinda katika kipindi chote, katika vipindi vyote. Ukiwa mwaminifu sana, uwe mwaminifu kidogo. Mungu ameahidi, yeye ataendelea kujiamini kwenye kile alichoahidi, hata kama humwamini kwenye kile alichoahidi. Kwa hiyo ni bora, ni muhimu uendelee kumwamini Mungu hata katika hilo. Sikiliza, hatutakiwi kuwa na pressure. Sikiliza, hata kama ni tunaambiwa uchumi wa nchi umekuwaje, hatutakiwi kuwa na hofu. Hata kama sijui corona wanafanya nini, hatutakiwi kuwa na hofu, sio kwa sababu ya uhatari. Sikiliza, kifo kisitutie mashaka, kisitutie hofu. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu ambaye ameahidi ya kwamba atatulinda milele na kutuhifadhi. Sasa nikutie moyo, kama kuna kipindi unapitiaga hofu kali, embu tafakari, lirudie hili somo tena, tafakari namna ambavyo ahadi za Mungu amefanya kwa watu. Sikiliza, hawa watu wakina Shadrach, Meshach na Abednego walilindwa kwa namna ya ajabu sana, lakini licha ya kwamba walilindwa katika namna ya ajabu hii haikusemwa. Biblia inasema hivi, haya yalisemwa, yalinenwa si kwa ajili yao, bali kwa ajili yetu pia na watoto wetu. Kwa hiyo hii habari si kwa ajili ya wakina Shadrach, Meshach na Abednego wajifunze. Hii ni habari imelengwa kabisa kwa ajili ya Hadson, mimi, imelengwa kabisa kwa ajili ya wewe rafiki yangu, imelengwa kabisa kwa ajili ya wewe mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu unayependwa sana. Kwa hiyo imani yetu iwe kwa huyu Baba. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Naomba nikuombe kwa ajili yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtumishi wako na mtoto wako unayempenda sana. Asante kwa sababu umetupa dakika hizi za kujifunza kwa pamoja. Ninaomba ufunuo wa Roho Mtakatifu ukaachiliwe kwenye akili zake, zipate kukubali hichi kitu ulichokiachilia kwa ajili yake. Ndipo ukasema, ndipo ukawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Nami ninamwombea kwa jina la Yesu, umfunulie akili zake apate kuelewa na maandiko. Hata kama umemfunulia, mpe kiwango kingine cha uelewa zaidi, ili hii ahadi ipate kuwa timilifu kwenye maisha yake. Ninamwombea kwenye hilo jambo ambalo amepitia kwa muda mrefu likawe mwisho sasa, na kama bado linahitajika kuendelea kukaa, e Bwana, umuhifadhi katika hiko kipindi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ulisema ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwamba wewe umeuweka ili upate utukufu, bali hata kama shetani ameuweka, Bwana, hata katika hilo pia wewe Mungu umekusudia kujipatia utukufu. Uliruhusu kwa Roho Mtakatifu ukamwongoza Yesu Kristo jangwani akajaribiwa. Wewe hukutuma yale majaribu, bali shetani ndiye aliyeachilia yale majaribu. Lakini hata katika yale wewe Bwana ulijitukuza ya kwamba unaye mwana uliyemtuma kwetu. Nasi Bwana tujapopita katika majaribu, e Bwana, hata hapo Roho Mtakatifu atusaidie. Cha kwanza kuhifadhi ile amana iliyowekwa ndani yetu, Kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa sababu imekuwa, na ninaamini Bwana ulichokiahidi ndicho kinachofanyika kwenye maisha ya huyu mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninamwombea amani ya Kristo ikamuhifadhi nia yake na moyo wake siku zote za maisha yake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.